Si unachotenda wewe. Mimi hapa ni msafiri, ni mtu mwenye kutumwa. Mungu kuna vitu anataka nifanye, kuna vitu Mungu anataka utende, iwe nyumbani kwako, iwe ndani ya kanisa, iwe kwenye huduma, iwe kwa kazi mbalimbali. Wewe ni msafiri, ni mtumwa. Mtumwa siku zote hawezi kurelax, ni mtu wa kutumwa, ni mtu wa kushughulishwa, ni mtu wa kuambiwa. Sisi hatuko huru, tuko ni watumwa, kwa sababu tukishaokoka hatui huru tena, tunakuwa watu wenye kutumiwa na Bwana wa majeshi aliye hai. Ukikuta mtu ameokoka yuko huru, ujue huyo hajaokoka vizuri. Lazima ajihesabu kwamba mimi ni mtumwa kwenye kazi ya Mungu, wakati wowote atanituma. Ukiwa na chombo ndani, wakati wowote unaweza ukakitumia, hakiwezi kugoma kwa sababu aliyekiweka ni wewe. Unaweza ukahamisha kabati unavyotaka, unaweza ukafua nguo unavyotaka, unaweza ukavaa unayotaka, unaweza ukatenda unachotaka, maana vipo kwa ajili yako. Na wewe uliyenisikiliza upo kwa ajili ya Mungu. Kamwe wewe hauko huru, wewe ni mtumwa, ila mtumwa aliye huru ambaye yuko tayari kutumwa na kuambia chochote, yuko tayari kutii. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Kama watumwa. Anasema, je, Mungu hakukutuma? Ehe.
Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
Akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli, ndiyo.
Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema,
Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema nenda kawaangamize kabisa.
enenda ukawaangamize kabisa,
Hebu sema nenda kaangamize kabisa. Nataka nisikie watu hapana. Hebu sema nenda kaangamize kabisa. Mungu anamtuma Sauli, anasema nenda, sitaki kanchi kale kabaki, kama ni Kamalaki kuangamiza wote. Anasema kabisa, manake kisisalie chochote, angamiza kabisa. Nenda na mimi ninavyotaka, fanya kile ninachotaka. Mungu amemheshimisha mtu, anataka anamheshimisha kwa ajili ya kufanya kazi yake. Tumeheshimishwa ili tufanye kazi ya Mungu. Mungu anapotaka kumponya mtu ni ili afanye kazi yake, anapoponya mtu ni ili amwinue kufanya vitu fulani. Sasa Mungu amemheshimisha, amemtuma, nenda kaangamize. Yeye anafika kule, tuone kama alitii sauti ya Bwana, tuone kama Mungu alimtumia, alifanya kile cha Mungu. Mungu akikwambia jambo, usisubutu kuchanganya na elimu yako na mawazo yako na vile unavyofikiri. Nakwambia fanya Mungu anavyosema, na ndipo utaanza kuitwa mtu wa tofauti. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Fanya. Ehe.
enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi,
Amaleki, nenda ukaangamize kabisa.
Waamaleki wenye dhambi,
Waamaleki wenye dhambi,
upigane nao hata watakapoangamia.
pigana nao hata watakapoangamia.
Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana?
Mbona haukuitii sauti ya Bwana? Kuna watu Mungu anasema nao kabisa, wanakwenda mpaka kwenye eneo la tukio, lakini hawafanyi kile Mungu alichowaambia wakafanya. Nisikilize vizuri. Kuna mambo makuu mawili. Mungu anapomtuma mtu, cha kwanza anasikia. Anapokwenda kwenye eneo lazima awe mtii kufanya kile Bwana alichofanya. Usiongeze wala usipunguze. Nisikizeni nikwambie, hata kama ungeomba na kufunga.